Mzee Azim, kwanza mimi nakukaribisha kwenye duka la Simba Sports Club hapa makao makuu ya Simba Msimbazi. Nimefurahi umekuja kutia baraka kwa sisi watoto wa Kiislamu tunasema ubani. Sasa nataka kupata neno lako mbele ya mashabiki, mbele ya wapenzi wa Simba. Leo kwa mara ya kwanza wamekuona mitaa hii ya Msimbazi ukiwa umekuja kununua jezi, na wewe umekuja kuunga mkono jezi za Simba za mwaka 2023-24, mtengenezaji akiwa Sandaland ambaye ndio mimi mwenyewe. Karibu sana mzee Azim.
Mimi kwanza namshukuru Mungu kwa kutupatia uhai, lakini nakupongeza sana kuweza kupata nafasi mwaka huu na mwaka ambao unakuja kuweza kuwa msimamizi wa jezi la Simba. Nakuombea kwa Mungu akuletee baraka na uendelee kufanya vizuri na mauzo.
Amin.
Lakini nimefurahi nimekuja Msimbazi baada ya muda mrefu. Nimekuja zamani, kila siku ilikuwa nije hapa kwa ajili nilikuwa na fadhili klabu, lakini nimefurahi kuona kwamba Simba jengo limeendelea, duka linaonekana kama tuko Ulaya. Kwa hiyo ndio tunatakiwa na sisi tuwe standard. Hii duka lako lingekuwa kama halijapambwa vizuri, basi sidhani kwamba Simba wangekupa nafasi ya kuweza kuuza, maanake sio pesa tu, lakini na mahala inapouzwa inatakiwa ipendeze. Kwa hiyo na kwa hilo nakupa hongera, uendelee kuboresha zaidi ili upate mafanikio makubwa. Asante sana.
Asante, shukrani sana mzee Azim. Asante sana. Huyu ni mzee Azim Dewji, mfadhili wa zamani wa klabu ya Simba na muasisi wa zamani. Hawa ndio wazee wetu bwana. Leo amekuja hapa kuunga mkono kupata jezi za msimu wa 2023 2024 hapa Sandaland the only one, ambaye huyu mzee kama unavyomuona akiwa mwenye furaha kabisa, mwenye afya njema, amefurahikia na leo tumejumuika naye hapa mitaa Msimbazi. Lakini jezi umezionaje mzee Azim? Hujasema kiwango cha jezi eh?
Nzuri mno.
Nzuri mno. Kwa hiyo jezi ya Champion League unatarajia iwe nzuri zaidi ya hii bwana?
Ndio, lakini hii nzuri vile vile.
Hii nzuri vile vile. Kwa mimi nakushukuru sana mzee Azim. Asante sana.